Hukuondoka we katika kikao kama walivyoondoka wenzako? Hal raaita alfila qabla dhalik, je, ulishawahi kuona ndovu kijana wewe katika maisha yako? Akamwambia sijaona mimi ndovu. Sasa ilikuwa ndio time yako na ukamuone ndovu kama wenzako, mbona hukuenda? Akamwambia ana majitu ila almadina liara alfil, mimi sikuja Madina hapa kuja kuangalia ndovu. Ana jitu huna liandhura ila wajhik wa liataallama alilma mink, mimi nimetoka kwetu Andalus, nimekuja hapa nichukue elimu kutoka kwako, nikutizame wewe, nishughulike na elimu. Kwa hiyo kilichonileta hapa mimi sio ndovu. Kama nahitaji kuona ndovu ningeenda sehemu ambazo wanapatikana kwa wingi nikwenda kutizama, lakini lengo langu alilmu alladhi jaa bi ila huna, elimu. Malik alifurahi sana, na ndio sababu ya huyu kijana kubarikiwa katika mapokezi yake. Ukisikia Muwatta Yahya ibn Yahya al-Laythi kutoka kwa mwanawe aliyesimulia mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi anazitaja. Amebarikiwa mno na elimu yake imekuwa na baraka na fathi kubwa ameipata kutokamana na nini anajua alichokuwa akikitaka. Wapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu aina ya Yahya ibn Yahya al-Laythi, wanajua wanahitaji nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanajua heri za mwezi wa Ramadhani zimewakabili na Mungu amewaweka katika dunia mpaka leo, kuna sababu. Kwa hiyo hawataki kuzichezea. Tuwe miongoni mwao, tusiwe wale waliokwenda kumwangalia ndovu. Na ndovu wako wengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna ndovu YouTube, kuna ndovu internet, kuna ndovu TikTok, kuna ndovu Facebook, kuna ndovu, kila aina ya ndovu katika tawasulu lijtimai, social media mbalimbali. Lakini pia nyumbani kuna ndovu anaitwa television, lakini pia kuna ndovu anaitwa karata, anaitwa keram, anaitwa dumna, anaitwa sumna, mwite utakapopenda, lakini ndovu wamejaa. Na kuna ndovu wengine wa kibinadamu, alladhina sayaru ramadhana mithla baqi shuhur, yeye haoni tofauti yoyote kati ya Ramadhani na miezi mingine. Yaani unamwona wala yeye hagutuki, anakula kama kawaida na yeye ni Muislamu, anafanya machafu kama kawaida na yeye ni Muislamu. Machafu yamezuiwa na kukatazwa miezi yote, lakini kama ndani ya Ramadhani pia huwezi kuacha, wewe ni mtu aina gani? Lakini pia kuna watu ambao wanaufanya huu ni mwezi wa entertainment, michezo. Haoni wakati wake wa kufungua ligi zake za michezo mbalimbali isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haoni wakati wa kununua vifaa vya michezo na kucheza isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mwaka mzima yeye kapoa, ikifika Ramadhani tataharaku shuhuruhu au shahawatuhu katika michezo mbalimbali. Lakini pia wengine wanaofanya huu ni mwezi wa kulala tu. Hivi anapohutubia khatibu katika mimbari yake, kuna watu wamelala kwa sababu jana wamekesha. Wamekesha si katika ibada ya qiyamul layl, kakesha na upuuzi. Sasa hivi amelala fofofo. Huyu ataamka wakati gani? Ataamka wakati adhana ya magharibi inaadhini, na anaweza akashtuliwa tu na adhana ya alasiri, lakini akirudi akiona kuna ng'ara anarudi tena kitandani kwake. Ameufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kulala na usingizi. Aina ya kwanza, aina ya pili, lakini aina ya tatu ni wale ambao wanajua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao haufanani na miezi mingine, lakini uzembe na uvivu unawafanya wasipate faida katika mwezi wa Ramadhani. Anaswali anaacha, anakuja darsa anaacha, anasoma Qur'ani, akitahamaki Ramadhani imekwisha, kasoma kurasa mbili tu za Alif Lam Mim, kaswali salatu tarawih katika siku ya mwanzo na siku ya mwisho peke yake, hakufanya kheri na sadaka na maghfira na istighfari yoyote. Ukimuuliza kwambia, bwana, mwezi huu hakuna mfano wake, mbona hujaonyesha bidii na jitihada yoyote ya mwezi huu? Hakuna.
Msikilize mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema raghima anfu mri'in adraka Ramadan thumma nsalakha wa lam yughfar lah, amepita patupu, amepata hasara. Ulama alhadith shurah wanasema hii ina maana mbili, raghima anfuhu yani ni dua au ni khabar. Ima mtume anatoa khabar au ni dua, na zaidi anasema hii ni dua, yani anaomba yeyote ambaye Ramadhani imeingia asishughulike na Ramadhani, ikatoka Ramadhani kama ilivyoingia, hakusamehewa dhambi hata moja, huyu apate hasara. Mtume akisema amin. Kwa hiyo kuna hilaki, kuna madhara, kuna hasara kwa yule ambaye Ramadhani itafika na itapita, hakuna hata tofauti kati ya aliyokuwa Shabani na Rajab na miezi mingine na Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, ndio kwanza Ramadhani imeanza. Kwa jinsi tulivyosoma historia ya Bwana Mtume na masahaba zake, kila siku inapokuwa ya Ramadhani na siku inapokuja mpya, basi ile grafu ya matendo na ndio ilikuwa inapanda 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 inapanda. Mentality ya wale waliokuwa nyuma kabla yetu, Ramadhani zao ilikuwa inakuja juu kila siku zinavyoongezeka kukatika katika Ramadhani, mpaka likifika lile kumi la mwisho ndo kabisa kabisa nguvu zote walizozikusanya zinaishia kule, kwa sababu Mtume alionekana akifanya mambo hayo. Lakini sisi leo Ramadhani zetu, si unaona msikiti namna ulivyokuwa mdogo, lakini kila siku zikiisha utaona unarudi katika hali yake ile ile ya kawaida, mpaka ikimalizika kumi la mwisho tutarudi wale wale ambao tunajuana mpaka sura katika misikiti. Lakini hatusemi kwamba hii ni shar, kuna kheri insha Allah. Wala usimwone mwenzako anakuja kuswali Ramadhani peke yake, unamuona Ramadhani tu katika msikiti, wewe ukasema we kuanzia lini unasali? Au unasali kwa ajili ya Ramadhani? Usiwafukuze waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine hii ndio bidayatu khair, hii ndio hatua katika mustakbal. Muombee, bali jiombee wewe mwenyewe. Hatujui kama siku za mbeleni tutakuona, wala mimi wala hakuna yeyote anayejua. Mzuri ni yule ambaye anawaombea wenzake wala hajitakasi. Huenda yeye unayemdharau huyu, unayemuona mgeni, unasema bwana, wafungulieni milango wageni hao, wageni hao. Na kuna wengine wanawafanyia mpaka maskhara. Nimekuta mmoja wao katika message anasema kaswalisha imamu, alafu akatoa salamu, yule maamuma wake nyuma akaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema hawa ndio wanaoingia msikitini siku ya Ramadhani mpaka Ramadhani, hata sala hawajui. Imamu akisema assalamu alaikum, yeye anaitikia wa alaikumus salam. Hii ni maskhara na sukhuria ambayo haifai katika dini ya kuwavunja watu moyo. Angalia pia katika tawasul ijtimai, message mfano wa hizi na nyinginezo, usizizambaze wala usizipigie chapuo wala usizihimize wala usiziseme mbele ya waumini. Na mimi nasema kwa njia ya tanbihi, yeyote aliyeona mwangaza wa tauba na nuru na kurepent kwa Allah tumkaribishe, kwa sababu sisi tunaojiona kwamba eti ndo kutokea zamani tupo katika hidaya, hatujui tutamalizikia wapi. Mtume anasema innamal a'malu bil khawatim, amali zote zinazingatiwa mwisho mwisho utamaliza vipi. Hakuna mtu anayejua mwisho wake na hatima yake. Ni kuombeana dua tu Waislamu, ni kutakiana kheri tu Waislamu, ni kupongezana tu Waislamu, ni kuambiana maneno mazuri tu, ni kupeana moyo, tusivunjane moyo. Tuingie katika misikiti kama hivi na tutakiane kudumu katika ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo katika miezi yote, yupo katika wakati wote, yupo katika kila kheri ambazo wewe Muislamu umefundishwa, utampata Allah Subhanahu wa Ta'ala anasubiri kukulipa. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Waqala azza min qailin alim, faidha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu, wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, انتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، على جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، على أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، على بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض، حواري الزبير، وسعد الهدى، سعيد الخير، وعبد الرحمن الزكي الشاكر، وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم بارك لنا في رمضان، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف.